Hi guys, mko aje? Karibuni sana. Mimi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis. Kama kawaida, unanitafuta Harmony Party. Welcome guys, for the first time ever ndio nafanya video ya kwanza kwa hii channel for this new chapter, ama tukisema nini, tukisema kwa hii lifestyle content. I hope nyi wasee mko fiti. Most of you guys have been asking, manze Kome unaendeleaje? Maisha iko vipi? Na mimi nimeamua leo nikuja nikae chini hapa na nyinyi na niweze kupiga story na nyinyi. So most of you guys have so many questions. Kuna watu wengi wanataka kujua bana, ikakuendaje, ikakuwa vipi mpaka tuko hapa. So it has taken a lot of strength mimi kuweza kukaa hapa chini na kuamua basi kuweza kupiga story, because most of the times nyi wasee mnanijua commentator, nimekuwa nikipakua chai za wasanii wengi sana kwenye industry, lakini maisha inakuanga hivyo. So mimi content yangu mostly kwa ile channel ingine, of course you guys know I have a main YouTube channel ambayo inaitwa Commentator 254. Hapo ndio inakuanga ni channel ya udaku, channel ya kufanya lifestyle nini na nini na nini na nini. Si ya lifestyle, nasema nini, hii inakuanga ni channel mostly ya kuweza kupiga story ambazo zina trend. So kama unataka kujua news ambayo ina happen karibu na wewe, that is the channel yenye unafaa ku make sure umesubscribe so that unapata ukweli wa mambo. So for this issue, it is a personal issue yenye ambayo mostly tukiwa na issues tulikuwa tunazifanya kwa hii lifestyle channel ambayo ilikuwa ya Mama Santi, lakini you guys already mliweza kuona statement of what happened. So nikaamua leo nikuweze kukuja niwajulishe you guys niko aje and also to bring to you this new chapter yenye ambayo nataka kuanza na nyinyi wase wangu pale kwenye mtandao. Most of you guys wenye tulianza kitambo hii story, tulianzanga back in 2021. Kama ulikuwa umesubscribe kwa channel yangu back then, tulikuwa 2000 hiyo time. 2022 ndio mkakuja kuja mkakuwa wengi kidogo, tukafika 100K. Na hiyo time mlikuwa mmesubscribe hii channel because of nilikuwa nafanya news, celebrity interviews, nilikuwa natembelea TikTok couples na mambo ilikuwanga fiti until 2022 hapo hivyo Oktoba, siko sure ni mwezi gani, September, Oktoba, ndio pia nikakaa chini kwa hiyo channel yangu udaku na nikawaintroducia, nikafanya video ya kuintroduce my girlfriend kwenye mtandao. So kama basi umekuwa hapa for that while, you already know how the story goes, si ndio? Na najua you guys being part of whatever we were doing, lifestyle content, mmekuwa ni wase supportive sana, mafans wamekuwa ni wa true sana despite wale wanakujanga wanabonga this, this and that. Manze mmekuwa nyinyi ni wase wa true sana, and mahali popote tulifika, mahali popote vitu mingi zenye tulifanya, it's because of your support guys, and for that wacha niwapigie saluti bana, nyinyi mmekuwa ni wase wa true sana kwa kutusupport. So we made our relationship your business at the start when we came kwanza kufanya mambo yetu nini na nini na nini. Of course kujaribu tu life hapa na pale, only that ours ilikuwa tu ni relationship, ni kama tu relationship zenye mko nazo huku nje, but sasa ikakuwa business yenu because we decided to show it to the public. Sawa sawa. So first of all, wacheni kwanza niwakaribishe kwa hii channel. Hii channel inaitwa Commentator Plus. It's just an extension of Commentator 254, but sasa plus it's because now you are going to see more of me hapa in this way. More of me aje mtu wangu. Unajua kule kwingine ile inakuanga channel ya news, it's mostly followed by people who want to consume the latest content ama ukipenda current affairs of what is happening here in the country. So watu wengi wanaendanga pale kuweza consume news. So unaelewa, siwezi changanyisha news na pia nianze kuchanganyisha mambo ya lifestyle yangu hapa, itakuwa kidogo ni haieleweki. Secondly ni because pia mi ni msee napenda kufanya lifestyle content and I believe that it's something I love to do. It's something napenda kuvlog hapa na pale, na the fact that lifestyle yetu ilikuwa tunaweka kwa ile channel ingine yenye tulikuwa tunaifanya kama ilikuwa more of couple channel, it doesn't mean that kwamba safari yangu ya lifestyle inaishia hapo. Second thing, najua mnajiuliza hii channel mbona already comment, tukiona hii video already tunaona ilikuwa na 20 something subscribers. I guess ulikuwa 23K subscribers. It's because this is the channel yenye tulikuwa tunaekelea podcast ya Kwa Kina Ndoa, alright? Na podcast ya Kwa Kina Ndoa ilikuwa inadunda nini kwa hii channel. But sasa you guys already saw the statement ambayo tuliweza kuweka kwenye mtandao tarehe 31st of August huu mwaka wa 2025, and we came na ikaweza kutangazwa kabisa kwamba pale kwenye mtandao na kuannounce kabisa hatuko pamoja tena. So with us not being together, hiyo inamaanisha kabisa kwamba podcast of course ilikuwa inaitwa Kwa Kina Ndoa. Sasa kama ndoa haiko, podcast itaendelea kufanya kazi gani jameni? So mimi nilikaa tu nikaangalia, just giving it a thought, nikasema hii channel badala sasa ibaki ikiwa hivyo dormant, naweza ichukua na nipige lifestyle content, because bear in mind channel ambayo tulikuwa tunafanya lifestyle content ile ya Mama Santi bado iko intact, na mimi ni ule msee sipendangi drama per se, na channel mimi sikumsumbua, nikasema channel achukue aendelee maisha yake, because at the end of the day channel iko na brand name yake. Yes, tulikuwa hapo, tulianza naye nini na nini na nini, but nikafikiria tu nikaona it's better yeye aendelee na channel yake, aendelee kupiga content yake, asukume brand yake huko, because at the end of the day maisha lazima bado iendelee kusonga. But nikasema hii ingine ya podcast badala sasa ibaki hivyo ikiwa imefifia hapo, wacha nichukue na nipige lifestyle content yangu. So I hope you guys will support me in this channel ambayo ndio najua mlikuwa mmezoea kutuona na hizi mic tukiwa wawili, but for now it's gonna be me and me and me alone. Lakini pia you remember kutoka relationship yetu, you remember you guys vile niliweza tulikuwa kwenye mahusiano pale hivyo kwenye mitandao. Mungu alitujalia tukapata kijana mmoja very handsome. His name is Santiago. So Santi is also part of me because I want to be a present father in his life, na nataka tu kukuwa if allowed kabisa na if no drama whatsoever, nikuwe kwa maisha yake vizuri. So if mtakuwa mnamuona kwa hii channel, msishtuke, huu ni mtoi wangu manze, na atakuwa anachomoka hapa na pale, kuende na kuende kuende. So najua you guys mko hapa mnataka kujua kitu moja. Najua maswali zimekuwa mingi sana you guys kwa DM, manze tunataka kujua nini na nini. Kuna watu already washavuka line, wakavuka wakaenda wakajaji story zao bila kujua hata ukweli uko wapi. Kuna watu wamerusha matusi ya unnecessary, but mimi siwezi wa judge because hii kitu tulifanya kwa business yetu, business yenu, tukawekea kwenye mtandao, and you guys are always inaitangwa aje, mko na right ya kukuwa na opinion yenu. So ni vile tu sometimes ukionanga vitu zimekwenda hivi, watu wanabonga hivi na hivi, inakuwa ni issue. So moving things fast, because mi si mse nataka kutake most of your time on this video, nikisema vitu haziendi haziendi haziendi. First of all ni kukuambia kama huja subscribe kwa hii channel, please do so, subscribe to this channel and start following my journey now as commentator. Mahali nitakuwa napiga lifestyle yangu hapa na pale na kuweza kuonesha pia kama mnaweza pia do the same, msupport the other side, msupport Mama Santi na Santi wakifanya life yao na maisha iendelee kwa uzuri kabisa. So back to the statement ambayo tuliweza kupost on 31st August about our separation, ama more so maybe of you might call it the breakup ambayo iliweza kuhappen between us two. I feel like unajua wadau, yes, mimi nilileta relationship yangu online nikafanya nini na nini na nini, but I feel kukuja hapa na kukaa chini kuelezea the issue ama what happened, what transpired between us, I feel that is something naweza fanya vizuri nikiwa na mwenzangu tumekaa hapa so that we can discuss about that. But like ile like kama itafikia time tutakaa chini tukuje tuelezee, wadau, kulienda hivi na hivi na hivi, then I feel hiyo time ikifika it will be better because as a man na nilikuwa kwa relationship na mwenzangu, I don't feel it is in my place kukaa hapa chini nianze kudiscuss this and this happened ama hivi na hivi kulienda, because sidhani kwamba kabisa it's something that I should do. So kwa hiyo part ya whatever happened, whatever transpired, Hiyo sidhani like naweza nikaisema nikiwa peke yangu, it will be very unfair. It will also be inaitwaje, undirected. Ai, hiyo kizungu ni mingi sana. Yani na feel it's only better tukiwa tuko wawili hapa. If you decide to come and sit down and tell you guys, hey, wadau, kulienda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, then that time mutaweza kuipokea hiyo story vile inafaa hiyo time. But the truth of the matter is, whatever you guys saw online, the barua, it was just to make things official na kuweza kuwatangazia, because most of the fans wangekuwa concerned from going on, hey, mbona tunaona Komea na hama, mbona tunaona Maureen na hama? Hapana, bila kuweka hiyo statement. So that's why we decided to make the statement, because also I want you guys to understand that it is not easy being kwa limelight. Like if there is a way, MC Gogo ashaisema before, if there's a way tungepata, like mimi personally tungepata a way ya kutengeneza do ama tu kuishi maisha yako fiti without kutengeneza pesa, without having to be seen online, then that is the path we would choose. But then again, because watu walikuwa wanatujua sana pamoja, just kuepa tu zile, unajua everywhere you go utaulizwa, hey, Kome, Mo ako wapi? Maureen, Mo ako wapi? And then from there maybe huyu anaonekana amehama, ama utoke huko nje, maybe mtu ame move on. Hiyo ni 6 months maybe mmeachana but hamjaweka online, then mtu ako na mtu wake huko, unaanza kusikia story online, oh, huyu tumeona akifanyia nani ule mwingine. So it's only better, that's why unaonanga by the way most people decide kukuja online na kuwatangazia kwamba we have decided to separate our ways. It's something that happens even kwa ground. Couples, nyinyi hata watu mwenye amko kwa mtandao, mkiseparate, your friends know, your parents maybe they also know, your close people wanajuanga, because it's better for the peace of mind ya kila mtu. Usiende huku tena time unasaviwa nyama unaulizwa, na sahani ya Maureen iko wapi, mbona hujambebea? Na alafu unakumbuka amko pamoja na huyo mtu. Yes, so that is it, that is what I'm going to say today. But ukweli wa mambo ni kwamba this thing, hivyo ndo mambo iko sasa hivi, na I'm going to be showing you guys how my life moves on from now henceforth kwa hii channel. So kama huja subscribe, subscribe, because sasa hivi nakuja kuelezea tu vile mambo yangu itakwenda, na maybe with time huko mbele nitakuja na maybe better answers, but for now, for the sake of our son Santiago, ambaye ni kijana ambaye we both love him na tunataka kumraise kwa upendo mwingi sana kama wazazi wake, not being enemies, not being whatever and whatever. Ningependa tu kuiachia kwa hapo, na sorry to disappoint wale ambao waniwambea wapenda chai ambao walikuwa wamesema Kome tupakulie chai yangu. Nimetry my best kuipakua, but na feel it's not in my place kukaa hapa peke yangu kuweza kuguzia hilo kitu. Nimeguzia tu just because it's something you guys have been asking and wanting to know. So kwa hayo na mengi machache na mengi machache, jamani, ningependa kusema nini? Kama huja subscribe kwa hii channel, please do so, subscribe kwa hii channel yangu hii inaitwa Commentator Plus. Wakati ambapo ndakuwa nafanya mambo yangu nikihama, nikifanya nini na nini, you guys nitakuwa nawapeleka along the way, mnaweza kuona vile shughuli ipo, na pia hayo mengine tunaachia Mungu. Si ni sawa? Hii ni life, hizi vitu zo happen, it can happen to anyone na inaweza kukuta mtu yote. So mahali popote mpo, mzidishe and mzidishe upendo na Mungu hawabariki bana. Mimi nafungia hapo bana. Thank you so much for watching. Mi nataka kuchomoka bana. Siku zote naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis. Kama kawaida unanitafuta Harmony Party. Bye bye.